Hifadhi ya Taifa ya Ruaha, hifadhi ambayo imetajwa kuwa ya pili kwa ukubwa katika hifadhi zote zinazopatikana katika ardhi ya Tanzania. Uoto wa asili kwa maana ya uoto wa savana na ule wa miombo vinakutana hapa kwa pamoja, sifa ambayo ni ya kipekee na kuifanya hifadhi hii kuwa na mtawanyiko na aina nyingi ya wanyama ambao wanapatikana katika maeneo ya kaskazini na kusini.
Ukifika hifadhi ya taifa ya Ruaha, kwanza una uhakika wa kuona wanyama wakubwa, tembo akiwa mmojawapo. Utaona makundi makubwa ya tembo kuanzia 100 mpaka 200. Wakati wa jioni, wakati wa machweo, utapata picha nzuri sana zinazoonyesha hifadhi ya taifa ya Ruaha. Lakini hifadhi hii ni ya kipekee, ni sehemu ambayo aina mbili za uoto wa asili zinakutana. Tuna uoto wa kaskazini ambao unajulikana sana kama savana, lakini tuna uoto wa kusini ambayo yote inakutana sehemu moja.
Hifadhi hii ni kubwa yenye square kilomita 20,226, inatosha sana kwa kuweza kumudu tembo waliopo. Tuna idadi ya tembo takriban 15,000, wanazidi kidogo, lakini kwa ukubwa wa eneo hili tunaona kabisa linatosha kwa ajili ya tembo.
Uwanja wa ndege wa Msembe katika hifadhi hii ya Taifa ya Ruaha unaipa sifa ya kipekee nyingine.
Uwanja wa ndege Msembe mwaka jana, mwaka 2020, uliweza kupata tuzo ya kuwa na moja kati ya viwanja vyenye mandhari nzuri Afrika na duniani, kwa kuwa namba 1 Afrika na namba 2 duniani. Ndege inapotua na kuruka, mgeni anapokuwa kwenye anga anaona mandhari ya asili, anakuwa katikati ya pori, anaweza kuona namna gani mto Great Ruaha unaweza kuambaa katika eneo hili.
Hapa ni katika hifadhi ya Taifa Ruaha na mimi ni Doto Kadoshi wa ATV saa 1.